We imagine uliumiza ex wako before mwachane. Ukamuumiza kabisa to that extent yenye aliumia psychologically, yani we ukahakikisha huyu mtu ameumia. Alafu sasa kumbe yeye alikuwa daktari. So after yeye ame advance in his academics, akapostiwa mahali. So by bad luck we ukapata tragedy, si ukaumia, ambulance ikakuchukua teke teke, na ni huyo huyo daktari tu mwenye anaweza fanya hiyo matibabu yenye we unataka. Rrrr, ambulance ikakufikisha. Kukufikisha pale, huyo daktari ndiye anafaa kukusaidia, na wewe ulimkata vidole. Akiangalia vizuri kwa hiyo mikono yake ya right ana vidole tatu na wewe umekuja uko injured, yani uko in critical condition. Sijui kama unafikiria kama mimi, uko sure hapo utapona? Imagine ulimkata vidole zikaanguka, na wewe umeletwa uko in a critical condition, anafaa akusave. Ai, bulanda, uko sure hapo utaingia mbinguni mbio Sayuni direct. Kwa sasa huyu dem aliangalia akasema, huyu jamaa ndiye alinikata vidole na saa hii ndiye huyu amekuja ameumia, walai mimi simsaidii, ai simsaidii. Mi nakwambia ni ngori, kwa kitambo tu atafute daktari mwingine. Jamaa alikuwa ashachoka, alikuwa ashapoteza hadi asha yani ashakuwa mteja eh. Na daktari alikataa, akasema siwezi saidia huyu jamaa cause yeye ndiye alinikata vidole. So mbona yeye aniumize alafu mi nimsaidie? Mi nakwambia sema bulanda. That is how nasema usifanye bulanda leo ukidhani utataka msaada kesho, kitakuramba. Unaelewa? So mi nakwambia huyu jamaa aliumia hadi ikabidi wampige transfer. Na unajua hii kisanga ilifanyika abroad. Abroad huko ilibidi sasa wamwepeshe wampeleke kwingine, cause daktari on duty hana vidole kwa sababu ya huyu mgonjwa. Bulanda, mi nakwambia ngori. Karibu wewe unasema nini? Wewe usitake jua. Si karibu jamaa manyuri. Ilibidi wamkimbize tena. Cause angesonganga hivyo. Cause daktari amekataa. So kama ni wewe ungefanyaje? Mtu amekukata vidole, alafu anakuja umsaidie. Wewe unaweza msaidia? Kivyako, hebu wewe niambie. Mi personally naweza kuwa 50-50. Kwanza naweza angalia situation yenye yako. Nikiona bado anapumua pumua kidogo, asongange, apelekwe kwingine. Lakini nikiangalia nione ako in a critical condition, naweza fikiria ni save life kwanza. Cause pia tena revenge sio fiti. Anyway, hiyo ilikuwa story ya leo. Tupatane kesho, nitakuwa na mengi zaidi. Au sio? So make sure umesubscribe. Piga subscription mjaste. Ndio tusonge fiti, si ndio? Big up sana. Tupatane kesho. Nice time.